Ninakupenda sana na ninakukaribisha tena siku ya leo kabisa nikiwa na furaha kusimama mbele zako. Na siku iliyopita niliongelea kumpendeza Mungu na faida zake. Na sasa leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nataka nikuambie namna gani unaweza ukafanya mapenzi ya Mungu au namna gani unaweza ukampendeza Mungu. Nataka uelewe kwamba sio jambo rahisi kumpendeza Mungu, sababu mtu mwenyewe tu kumpendeza ni shida. Na Mungu inatakiwa yeye mwenyewe kwa kupitia Roho Mtakatifu aweze kukusaidia ili uweze kumpendeza, ili uweze kufanya kile ambacho anakufurahia na anakifurahia. Mapenzi ya Mungu anataka umuone, mapenzi ya Mungu anataka umfurahishe, ili yeye pia akufurahishe, ili yeye pia abariki, afanikishe maisha yako. Ni siri tu ya kufanikiwa, ni siri ya wewe kuinuliwa, ni kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namna gani unaweza ukafanya mapenzi ya Mungu? Nataka nikuambie mambo matatu, na naomba nisome Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 39, nitasoma mstari wa 11 hadi ule wa 13. Biblia inasema, ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje. Basi unaweza kuendelea na usomi hapo. Lakini hapa ni habari za Yusufu. Na nilisema kwenye somo lingine, Yusufu alipata kibali mbele za Mungu na akapata hata kibali mbele za bosi wake ambaye ni Potifa. Na wakati Yusufu alikuwa kwenye nyumba ya Potifa, huyo mke wa Potifa akaanza kumtamani, sababu Yusufu alikuwa handsome, alikuwa kijana mzuri na alikuwa anamuogopa Mungu kabisa, alikuwa anajitunza vizuri. Huyo mwanamke akataka sasa afanye naye azini naye. Na siku moja Yusufu alikuwa tu wao wawili, yani alikuwa anafanya kazi zake. Huyo mwanamke akamshika Yusufu akasema, leo, yani leo utalala na mimi tu. Yusufu akamwachia nguo yake akakimbia zake. Kitu nataka kusema hapo kwamba ukitaka kufanya mapenzi ya Mungu, jambo la kwanza, jua kusema no wakati mwanadamu anakuambia ufanye dhambi. Jua kukataa kitu ambacho unajua kwamba ni kibaya mbele ya macho ya Mungu. Yusufu angekuwa kama kijana, kama vijana wa leo hii, yani unapata neema, wengine watasema kabisa ni fursa, yani kukutana na mama boss, mama, yani mama tajiri anakupropose kwamba wewe uwe fanya hivi na hivi. Nakwambia kwa vijana wa leo ingekuwa fursa kubwa sana. Lakini Yusufu alisema ya kwamba itamfaa nini mtu kupata vitu vya dunia? Itamfaa nini mtu nipate nisikie raha ya dakika 5 alafu niharibu destiny yangu? Sababu gani? Yusufu alijua Mungu anamtoa wapi na Mungu anampeleka wapi. Akasema afadhali nisifanye mapenzi yako kwa gharama yoyote ile, lakini nimpendeze Mungu. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kujua kumpendeza Mungu ni kujua kukataa mapenzi ya shetani na kusema yes kwa mapenzi ya Mungu. Watu wengi tunaletewa proposition nyingi sana, na mimi kwenye huduma yangu nakwambia kweli kweli, nimewahi kuletewa kabisa. Mtu ananiambia, anasema, mtumishi, una huduma nzuri, unahubiri vizuri, lakini unakosewa tu kwa kitu fulani hivi, tunataka tukuingize kwenye system. Mimi najiuliza system gani? Mbona tu simu yangu najiunga mwenyewe tu kwenye internet nini? System gani? Wanataka waniunge sasa kwenye system ya kishetani, kwa sababu nikwambie siku hizi kuna manabii wa uongo, mapasta feki ni wengi sana, ambao ni maagenti wa shetani, wanajifanya kwa watumishi wa Mungu. Sababu Yesu anasema sio wote wanaosema Bwana Bwana ndio watakaoona ufalme wa mbingu. Kwa hiyo kuna waongo ambao wako kwenye system zao na wanataka washawishi watumishi wa Mungu wa kweli kuingia kwenye system yao. Lakini nikwambie mtumishi wa Mungu mwenzangu, jua kusema no. Inawezekana utapitia uchungu kama Yusufu. Alifungwa gerezani, alipata shida sana, aliteseka sana. Gerezani ni sehemu mbaya sana, nikwambie. Gerezani ni pabaya sana. Mimi nimewahi kufungwa, yani Nilifungwa bila kosa lolote kabisa, nikalala ndani kama siku mbili. Hey my God, nikwambie niliteseka roho, niliteseka na mwili, sababu ni mahali pabaya sana. Sasa imagine Yusufu alikubali afadhali afungwe, lakini sababu alikataa kutenda dhambi. Na wewe kataa, hata kama itakuwa kwa gharama ya maisha yako, ya uhai wako, kataa dhambi. Nikwambie Mungu atakutetea. Mshahara wa Yusufu, sababu alikataa kutenda dhambi, alisema no kwa mapenzi ya shetani. Ipo siku Farao aliota ndoto, na ile siku Yusufu akawa waziri mkuu. Jua kukataa dhambi, sababu Mungu hawezi kukuacha. Mungu atakusaidia kama alivyosaidia Yusufu, hata wewe utajikuta uko mahali pazuri. Sababu gani? Umejua kusema no kwa kazi za shetani. Jambo la pili, ukitaka kufanya mapenzi ya Mungu ni kujua kuomba. Maombi ni namna ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 hapo ukisoma mstari wa 13 anasema, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Ngoja nikuambie kwamba maombi, mtu ambaye haombagi, yaani hata kama uwe na upako wa namna gani, wewe ndio mtumishi wa namna gani, ujue tu ya kwamba mitego ya shetani unaangukaga saa zote. Sababu maombi ni katika maombi ndio tunapata nguvu ya kushinda vishawishi. Katika maombi ndio tunapata nguvu ya kushinda mitego ya shetani. Yesu mwenyewe alijaribiwa. Yesu ametoka kwenye maombi ya siku 40, lakini shetani akamjaribu. Sasa mimi na wewe tu, sasa tusipoomba tutakuwaje? Kwa hiyo rafiki yangu, kuwa muombaji kama unataka kumpendeza Mungu, sababu ni katika maombi ndio Mungu anakutia nguvu. Unapoamka asubuhi, jambo la kwanza hakikisha unapiga magoti chumbani kwako, unamuita Mungu, unamwambia Mungu, nipe nguvu, niepushe na vishawishi vya shetani, sababu huko nje kuna masimba, kuna madubu wanataka wakumeze. Mungu asipokushika mkono utaangamia. Unaomba haya maombi asubuhi, Mungu akuepushe na watu wabaya, marafiki wabaya, Mungu akukutanishe na watu wazuri. Hiyo maombi ni ya muhimu sana. Maombi itakusaidia kuweza kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unamwambia Mungu usinitie majaribuni. Yaani na Mungu jaribu sio kwamba haitakuja. Jaribu itakuja, lakini itakuwa jaribu ambayo inaendana na kiwango chako cha imani. Mungu hawezi kukujaribu zaidi ya imani yako. Kwa hiyo usiseme kwamba yeye shetani alinishinda, alinijaribu nikaanguka. Ujue kwamba ni nguvu ya maombi imepungua ndani yako. Omba, Mungu atakushindia jaribu lako. Namna ya tatu ya kumpendeza Mungu, Mungu anapendezwa na sadaka. Mungu anapenda kupokea. Biblia inasema kwamba mkono wenye kutoa ni waheri sana kuliko mkono wenye kupokea. Kwa hiyo Mungu yeye mwenyewe alitoa Yesu kama vile alivyopenda ulimwengu kwenye kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16, akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa hiyo Mungu kwa kutupenda alitoa, na wewe kwa namna ya kumpa Mungu, ya kumtolea Mungu mali yako, kumtolea Mungu muda wako, kumtolea Mungu nguvu yako, kumtumikia Mungu na talenti yako, nikwambie ni njia ambayo Mungu anapendezwa. Mungu anakupenda, yani anapenda uzuri wako wewe dada, urembo wako. Mungu anapenda ule urembo, sio kwa ajili ya kuangusha wanaume, lakini kwa ajili ya kuwaleta kwa Kristo. Kwa hiyo mtolee Mungu urembo wako kwamba mimi mwanaume akinifuata tuta appointment kanisani, utawaleta wengi kwa Kristo. Ni namna ya kumtolea Mungu hata uzuri wako. Mpe Mungu pesa zako, mpe Mungu, yani kwa vile ambavyo vyote ambavyo uko navyo hapo sio vya kwako, ni Mungu amekupa. Namna ya kumpa tu, ya kumfurahisha, ya kumpendeza ni wewe kumrudishia tu kidogo ya kile ambacho, ya vile vingi ambavyo amekupa. Jua kumtolea Mungu. Na tunapoongeleaga sadaka, watumishi wa Mungu, mnafikiria kwamba ni njaa. Sio njaa. Ukitoa kwa Mungu ni kwa faida yako. Mungu ndo anasema ukinijaribu kwa njia hiyo utaona namna ambavyo nitafungua madirisha ya mbingu. Jua kutoa, jua kutoa, jua kusaidia yatima, watu wenye shida, wajane, wagonjwa, wafungwa, watu wengi wanakuzunguka wana shida. Jua kufanya kitu kwa ajili yao. Mungu mbinguni anahesabu. Yesu anasema kwenye Biblia, anasema nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikosa mavazi hamkunivisha, nilikuwa na kiu hamkunipa maji. Nikwambie, ipo siku utajuta, utajuta, utaomba kwamba muda urudie ili uje kutoa, uje kufanya matendo mema, utakosa. Fanya wakati una uwezo, na hapo utakuwa unatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana akusaidie sana, na Roho Mtakatifu akuwezeshe kuweza kumpendeza Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Tulia niweze kukuombea.
Baba, asante kwa ajili ya ujumbe ambao umetufundisha namna gani tunaweza kufanya mapenzi yako. Utuwezeshe kama ulivyomwezesha Yusufu, alikataa vishawishi vya mke wa Potifa na hatimaye Bwana ulikuja kumuinua. Huyu mtazamaji ana vishawishi vingi sana, na bila mkono wako kumshika Bwana hawezi mwenyewe. Ninaomba Bwana umpe nguvu ya kushinda mitego ya shetani, ya kutembea juu ya vishawishi vyote. Umwezeshe Bwana akutolee nguvu yake, akutumikie kwa mali zake, akutumikie kwa kila kitu ambacho umempa Bwana, sababu hiyo ni mapenzi yako. Mwezeshe awe na nguvu na kiu ya maombi kila siku ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea Bwana, wengi sana wamenitumia mahitaji yao, maombi yao mbalimbali. Mungu, mimi sina jibu, wewe ndio una majibu yote Bwana kwa ajili ya mahitaji ya watazamaji hawa. Ninaomba Bwana ukaingilie, ukamjibu kila mmoja kumfuatana na haja ya moyo wake, ukamsurprise, ukamtendee mema zaidi anavyotarajia. Mungu wewe ni wa neema, Mungu wewe ni wa rehema. Acha rehema yako iwe juu yake, mpe vitu ambavyo hata hastahili kuvipata, kwa maana wewe Mungu kila kitu ni cha kwako. Kwa jina la Yesu nimekuomba na shukurani, amen. Ubarikiwe sana na Bwana Yesu, na usikose kabisa kunifollow na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online. Kule ndani kuna videos nyingi zaidi ya 200 ambazo ninaamini zitabariki maisha yako. Kuna nyimbo, kuna mahubiri, kuna mafundisho, vipindi ya vijana, ni vingi sana. Lakini kwa wewe ambao unahitaji maombi au ushauri, basi unitumie tu message yako kwenye WhatsApp kwa namba hizo hapo chini, unatuma message yako na Mungu atakusaidia. Lakini kama kabisa una shida yoyote ambayo inakusumbua, unataka kumpokea Yesu, tafuta mtumishi wa Mungu, enda kanisa ambayo iko karibu na wewe na utahudumiwa na watumishi wa Mungu na baraka itakuwa juu ya maisha yako. Bwana akujalie neema. Amen.